Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza limeahirisha utoaji wa maamuzi ya mapingamizi ya mwenyekiti wa baraza hilo kujiondoa kusikiliza shauri la mgogoro wa ardhi ya makaburi ya machifu lililofunguliwa na mkurugenzi wa kampuni ya Y&P Investment Limited Andrew Chenge dhidi ya mmoja wa wanafamilia wa ukoo wa Bahindi Leonard Mahenda maarufu kama Manguzo katika baraza hilo. Wakili kwa upande wa mjibu maombi, wakili msomi Magusu Mugoka akizungumza na waandishi wa habari nje ya Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza amesema kitendo cha kuahirisha shauri hilo ni cha kawaida, huku akieleza kwamba baraza linatakiwa kuwapa taarifa za kujitosheleza ili kuepuka usumbufu wa kusafiri umbali mrefu, kupoteza muda na kutumia gharama nyingi ambazo hazina sababu, wakati baraza hilo linaweza kuwataarifu hata kwa njia ya simu.
Shauri letu leo lilipangwa kwa ajili ya uamuzi ambao ulikuwa unahusiana na aidha mwenyekiti kujiondoa kwenye shauri isikilizwe na mwenyekiti mwingine au yeye kuendelea kusikiliza shauri hilo. Lakini bahati mbaya ni kwamba tumefika kwenye baraza na tumepewa taarifa tu na karani kwamba kesi hiyo imeahirishwa mpaka Jumatatu kwa taarifa alizopewa na mwenyekiti, japo hatukuelezwa sababu kwamba kuna dharura yoyote au ni kwa sababu uamuzi hauko tayari. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea leo kwa shauri kuahirishwa mpaka siku ya Jumatatu, ndipo tutakuja hapa saa 3 kamili kwa ajili ya kusikiliza huo uamuzi.
Ni utaratibu wa kawaida kabisa huu au nadhani kuna mambo mengine ambayo pengine yanaendelea?
Ni utaratibu wa kawaida kwa sababu inaweza ikatokea dharura. Inapokuwa imetokea dharura katika mazingira namna hiyo, shauri linaweza likaahirishwa katika mazingira hayo, au kama kuna mwenyekiti yeyote mwenye mamlaka kwenye kituo ndiye anayeweza sasa kuahirisha shauri katika mazingira hayo. Lakini kwa kuwa inaonekana wenyekiti viti wote wawili hawapo kwenye kituo, ndio maana taarifa hiyo tumepewa na karani kwamba shauri imeahirishwa mpaka siku ya Jumatatu. Kwa ni taarifa rasmi kwa sababu aliyetupa ni mtumishi wa ofisi husika.
Nadhani kuna haja pengine ya kupewa taarifa kabla hao wajumbe hawajafika eneo lenu kuliko kila siku wanakuja inaahirishwa inafanywa hivi.
Kimsingi ni wazi kwamba tulipaswa tuwe tumepewa taarifa rasmi kabla, ukizingatia kwamba hata mimi ninatoka Dar es Salaam kuja kwenye shauri hili hapa. Kwa hiyo unapokuwa unatumia gharama halafu unafika shauri linaahirishwa katika mazingira haya, wakati mwingine ni gharama ambazo tunaziingia na kupoteza muda bila kuwepo sababu za msingi. Kwa hiyo kimsingi tulipaswa tuwe tumejulishwa, kwa sababu taarifa zetu ziko kwenye majarada husika, namba za simu zipo, email zipo. Kimsingi tulipaswa kuwa tumejulishwa kabla.
Mjibu maombi katika shauri hilo namba 174 la mwaka 2024 Leonard Mahenda Kuihaya maarufu kama Manguzo kupitia kwa mawakili wasomi Deocles Lutaindurwa na Magusu Mugoka wanasema mteja wao hana imani na mwenyekiti Masao aliyepangiwa kusikiliza shauri hilo. Barua ya mjibu maombi Leonard Mahenda kwenda kwa mwenyekiti mfawidhi wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza imeeleza kwamba Oktoba 25 mwaka 2019 Mheshimiwa Masao akiwa mwenyekiti wa baraza hilo hakuwatendea haki wazazi wake Philibert Mahenda na Faustin Masebu ambao walikuwa na kesi mbele yake, shauri namba 77 la mwaka 2015 dhidi yao na kampuni ya Y&P Investment Limited kwa kutoa maamuzi ambayo waliyakatia rufaa na kusababisha kesi hiyo kuendelea kuwepo mahakamani kwa takribani miaka 9 sasa bila kupata haki yao. Sehemu ya barua hiyo inasema mwenyekiti huyo alidaiwa kutomtendea haki mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo Faustin Masebu baada ya kumkatalia asitoe ushahidi wake licha ya kwamba alikuwa ni miongoni mwa wajibu maombi katika shauri hilo. Ameongeza pia mwenyekiti huyo Masao hata alipoombwa kwenda kwenye eneo la mgogoro ili kupata maelezo ya kina na ufafanuzi kuhusiana na mgogoro huo alikataa, na hata alipotoa uamuzi wake alikataa kuwapatia wazazi wake nakala ya hukumu ili muda wa kukata rufaa uishe. Kuihaya amedai kwamba kutokana na vitendo hivyo ni wazi kuwa hatoweza kumtendea haki katika shauri hilo ambalo linamhusu kwa sababu eneo la mgogoro bado ni lile lile na yeye anayeshtakiwa ni mtoto wa wazee hao ambao hakuwatendea haki katika kesi iliyokwisha kuamua inayohusu kampuni hiyo hiyo iliyowahi kuwafungulia mashtaka. Kwa mantiki hiyo, amesema hana imani na mwenyekiti huyo Mheshimiwa Masao kuendelea tena kusikiliza shauri hilo, hivyo anaomba mahakama impangie mwenyekiti mwingine atakayesikiliza shauri hilo. Shauri hilo limeahirishwa hadi Disemba 16 mwaka huu litakapotajwa tena kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Awali shauri hilo namba 174 la mwaka 2024 Na maombi madogo namba 244 ya mwaka 2024 yalikuwa yakisikilizwa na mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba Mwanza Paulos Lekamoi, ambaye aliamua kujiondoa kuendelea kusikiliza shauri hilo bila kutaja sababu za kufanya uamuzi huo na badala yake kuhamishia shauri hilo kwa mwenyekiti mwenzake Mheshimiwa Masao, uamuzi ambao aliufanya Novemba 19 mwaka 2024.